Na sasa tuangazie spoti. Ni kwamba hapo jana katika uga wa Mombasa Sports Club, kaunti ya Mombasa, mashindano ya shirika la kibinafsi la Global African Community Initiative ilifikia tamati, huku timu ya Congo Boys ikiibuka mshindi kupitia mikwaju ya penalti 4-3 baada ya muda wa kawaida kuishia sare ya bila bila.
Hatari! Aliweza kufuatia tabaki hapa, lakini akwenda vyema zaidi. Anapenda kwanza mara hivi anasanzuka katika uwanja, angalia pale vipi, wanamiliki sasa pale katika uwanja vijana wa Kongo Boys hapa. Moja mbili tatu, golikipa anachukua. Sasa kazi ipo hapa hivi, kuna kazi sasa. Anakuja gol! Amna gani? Piga nje. Anakuja Dante, anakuja gol! Dante huyu
Anawapatia zawadi, wapigeni makofi wamechukua senti hizi shilingi 40,000 na mheshimiwa amekwisha kuongeza senti safi. Bwana Cosmos akichukua shilingi zao 15,000 na pia vile vile mheshimiwa ameongeza pesa. Asante sana kwa kazi nzima uliokwisha kuifanya community. Asante zaidi Twaha Mbarak kwa kazi nzuri unaifanya hii. Mpe mkono mheshimiwa Faki.
Kwa majina naitwa Omar Mohamed Juma kama nilivyoeleza awali, na madhumuni ya ligi yetu ni kama vile kwa tunatafuta talanta na tumeona ziko, tumefurahi. Mombasa bwana peke yake ni vile tu kama mwenzangu jana alivyohojiwa director Hatib Mwinyi kusema tumalize ukabila, ukabila ndo sana, lakini kama tumeona tumemaliza salama, twashukuru. Ni mwanzo tu, lakini bado ni mkoko na alika maua. Tutaendelea, tutachukua the next step na tutajulisha kila mtu. Sasa as we see the tournament has come to the finals and the winner Congo Boys. Shukuru Mungu kwanza na wote waliohudhuria, mgeni mheshimiwa bwana senator aspirant wa FKF bwana Taha, na tunashukuru bwana Madigi na all the legends ambao waliotushika mkono, Hamis Baghazal, Salim, bwana Salim coaches wa Leisure kule Lasco. Tunashukuru sana.
Hii siyo tournament ya mwisho, tutaendelea na tournament kama hizi, hususan wakati huu ambako tuko holidays, ili kuweka vijana katika mazoezi na vile vile pia kuwaondoa katika majanga ya madawa, uhalifu na itikadi kali.
Asanteni. Mwanzo tuna furaha leo kwa jumuika pamoja kwa udhamini wa Global Africa. Na hii ni fursa nzuri ya vijana wetu kupata fursa ya kuonyesha vipaji vyao. Leo tuna furaha, tumeona vipaji vizuri na tumeona kwamba talent iko, na huu ndio mwanzo mpya, na tunaomba pia wadhamini kama hawa wajitokeze ili kuinua hali ya soka. Football lazima tuanze kutoka grassroots, tuhakikishe kwamba tunaweka structure zetu vizuri za football. Tuanze youth football, tuwe na mikakati ambayo itakuwa pembe yote ya Kenya ili kuhakikisha kwamba tunainua hii talent na tunaitap hii talent, kwa sababu bila infrastructure nao pia ni changamoto, kwa sababu muhimu infrastructure. Leo tuko kwa kiwanja kizuri hapa mnakiona cha Mombasa Sports Club. Last time tumekuwa pamoja ile weekend kule Likoni, mmeona changamoto ya kiwanja. Kwa hivyo tuna hope pia tutakapoingia ofisini tutashirikiana na serikali pia tuhakikishe kwamba viwanja vinakuwa improve.
Mnaona tournament yangu imefaulu kwa jambo hilo, na naomba waendelee kunurture talent zao vizuri sana. Ya wa stop hiyo mambo ya drugs tu basi. Sina mengi ya kusema mimi. Kwa YouTube utanipata kwa Global African Community Initiative. Please like, subscribe and share.